Naam, natumai umekuwa na wakati mwema sana. Karibu kwenye makala haya. Mimi ni Douglas Radido. Wazazi wawajibike kuwalinda watoto. Kisa ambapo wasichana saba matineja walitoroka makwao na baadaye kupatikana katika hali tatanishi jijini Nairobi kinapaswa kuwatahadharisha wazazi kuhusu usalama wa watoto wao. Familia za wasichana hao zilieleza kukumbwa na wasiwasi baada ya wanao kutopatikana kwa siku kadhaa. Licha ya wasiwasi uliokuwepo, wasichana hao waliwashangaza wengi, wengi waliposema kwamba walitoroka makwao ili kujiburudisha. Walisema walifanya hivyo kutokana na uchovu wa kukaa nyumbani kutokana na janga la virusi vya korona. Bila shaka kauli hizo ni za kushtua, hasa baada ya kubainika kuwa wengi wao waliwasiliana kwa kutumia mitandao ya kijamii. Huu ni mwelekeo wa hatari unaoibua wasiwasi kuhusu usalama wa watoto, ikizingatiwa tukio hili lilifanyika katika mazingira ya mjini. Vilevile yanafanyika wakati wasichana wanakumbwa na kila aina ya hatari kuhusu usalama wao, kwa mfano kutekwa nyara, kubakwa au hata kuuawa. Tumeshuhudia visa ambapo wasichana wameripotiwa kutoweka na baadaye kupatikana wamefanyiwa kila aina ya dhuluma. Ingawa tunatilia maanani usalama wa watoto wa jinsia zote, ni wakati wazazi wazinduke kuhusu mazingira walio wanao. Tukio hili linaashiria kuwa kuna uwezekano mkubwa wazazi wengi wanaendelea na shughuli zao bila kufahamu waliko wanao, wale wanaotangamana nao, vitendo wanavyofanya mitandaoni au hata watu wanaowasiliana nao kupitia mitandao. Mwelekeo huu unapaswa kuwa changamoto kwa wazazi kwamba wanakumbwa na hatari fiche ambayo huenda ikageuka janga kuu kwenye maisha yao binafsi na mustakabali wa wanao. Tafiti nyingi zimeonyesha watoto wanatumika kuendesha kila aina ya ukatili na watu ambao wanawateka nyara. Katika maeneo ya pwani wameripotiwa kugeuzwa watumwa na ngono. Wavulana nao wameripotiwa kulawitiwa kati ya dhuluma zingine za kimapenzi. Kwa uhalisia mchungu kama huu, ni wakati wazazi watilie mkazo mazingira waliomo watoto wao. Majukumu hayo hayapaswi kuachiwa taasisi za usalama pekee, kwani ile ulezi ni jukumu la msingi la wazazi. Wao ndio watalaumiwa moja kwa moja kutokana na vitendo vya kutowajibika kwa watoto wao. Ni wakati kila mmoja wajibike ili kuepusha hatari ya uwepo wa kizazi kisichojali siku za baadaye.